Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Wanasema kwenye msafara wa kenge mamba hawakosi, yani wanaruka watu vihunzi madaraja yaliyovunjika. Ni kwamba sasa Engineer Hersi Said amezidi kuwapanda watu vichwani na wengi itafikia muda watahama ligi. Yes, kama unakumbuka kwamba palikuwa na tetesi nyingi sana za usajili ambazo zingine zimekamilika, zingine hazijakamilika, lakini hii ni moja kati ya kubwa kuliko Gelson Dala Mwamba. Yes, alitajwa sana katika kikosi cha soka cha Young Africans kuja kutua akiwa anatokea huko Angola. Ikumbukwe ya huyu ni pacha wake na Delson Aurelio Laurindo Meldepu, ndiye mmoja kati ya watu ambao ni wa karibu. Ngoja nikuwe mchongo, ni kwamba iko hivi. Young Africans wanahitaji wachezaji wa aina hizi kwa sababu aina ya mashindano ambayo wapo ni makubwa zaidi, mechi kubwa, mechi ambayo inatakiwa iamuliwe na wachezaji wakubwa, wanatakiwa wakubwa wahusike. Sasa sajili ambayo imefanyika hapa ni taarifa za ndani kwamba Engineer Hersi ametoboka pesa nyingi sana kuweza kukamilisha au kutamatisha mchongo huu wa kumpata Gelson Dala ambaye ni mwamba kutoka katika timu ya taifa ya Angola. Huyu jamaa bwana ni pacha mzuri sana na Depu, pacha mzuri sana na Cristo Novao Pasencio Mabululu. Yes, this time around unaona sura mpya akiwa amevaa jezi, pembeni ikiwa ni Engineer Hersi Said ambaye ni silent killer, mtu ambaye anauguza vichwa vya watu kila siku kila saa. Usajili mmoja bonge moja. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba mbona hatusikii taarifa za Gelson Dala au Jean Claude Gilu Mugisha, lakini niwaambie tu kwamba Jean Claude Gilu Mugisha ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri zaidi, lakini kwa sasa akiwa anashikiliwa na mkataba wake pale Al Hilal Omdurman, ndio maana imekuwa vigumu kwa yeye kuachiliwa, na ikumbuke kwamba Al Hilal Omdurman wana fedha nyingi sana kiasi kwamba Young Africans mwenyewe hawezi kufua dafu kwa klabu kama ile ya Al Hilal Omdurman. So moja kwa moja ni kwamba wameamua kutupilia mbali dili hilo na kuweza kufukuzia na kulifanikisha dili la mwanaume Gelson Dala ambaye ni kilio cha wengi sana. Young Africans wengi wanatamani sana kumuona Gelson Dala akitumikia katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wenye talent kubwa, lakini pia kiwango kikubwa na performance zao zimeenda juu zaidi. Kwa hiyo kwa wananchi hapa wa Melamba Dume wanafurahia kuwa na mchezaji aina hii kwa sababu wanaamini kuwa ataweza kuwasaidia katika mashindano ya kimataifa, lakini pia ya vilabu. Huyu ni mwamba kweli kweli. Kwa hiyo Engineer Hersi Said aendelee kupewa maua yake kwa namna bora za usajili ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu sio rahisi kama ambavyo wanadhania. Ndio maana upande wa pili haijawa rahisi kwa wao kuweza kufanikisha mishe na michongo yao moja kwa moja. Kazi.